GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Mwanza, naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa jitihada ambazo mmekuwa mkizifanya, kwanza kuanzia kwenye ngazi ya baraza kwa ajili ya kuunganisha watu mbalimbali pamoja na NGOs zinazosaidia watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Sisi kama serikali tunawajali na kuwahudumia watu wote wa makundi mbalimbali bila kujali jinsia zao, hali zao za kiafya, dini zao wala rangi zao. Utafiti na taarifa mbalimbali zinaonyesha kwamba watu walioambukizwa virusi vya ukimwi wako kwenye hatari, kwa maana kwamba wana high risk ya kupata maambukizi haya ya virusi vya corona. Na kwa kulitambua hilo, mmechukua jitihada ya kutafuta vitendea kazi hivi ambavyo vitaweza kuwapunguzia labda namna mbalimbali ya kuweza kupata maambukizi hayo. Vitakasa mikono hivi pamoja na sabuni na ndoo, ninaamini vitaenda sasa kugawiwa kwenye maeneo mbalimbali ambayo tunaona kuna wahitaji. Rai yangu tu kwamba vitendea kazi hivi wana RMO vitumike vizuri. Muangalie wale ambao kweli ni wahitaji, sababu inawezekana mtu mwingine akaona hapo sabuni na nini, lakini kuna wahitaji kule, inawezekana wakaepo wengine wenye uhitaji mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwa maana ya ili tatizo la COVID-19 lililopo sasa hivi, changamoto inaenda kwa baadhi ya makundi, lakini kuna makundi tete ambao ni sensitive zaidi. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia kundi hili la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Ni miongoni mwa makundi tete ambao sisi kama ngazi ya mkoa tunawawekea nao kipaumbele. Tumeambiwa takwimu na taarifa mbalimbali zimeonyesha kuna watoto labda chini ya miaka 5, kuna wazee wale wa umri zaidi ya miaka 60, lakini kuna hawa wengine wagonjwa wenye magonjwa mbalimbali ikiwemo wale wa kifua kikuu, tumeambiwa kuna wale wa kisukari, lakini pia kuna hawa wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa yote sasa sisi kama serikali wote ni watu wetu, lazima tutafute namna mbalimbali ya kuwasupport. Kwa hata wadau wengine watakaoweza wajaribu kuangalia makundi haya pale itakapowezekana, wasisite kutoa misaada. Na sisi kama serikali tunaendelea kuwakaribisha wadau mbalimbali ili waweze kuangalia makundi yote ikiwemo kundi hili la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Muendelee kupiga hatua kwa sababu mnayoyafanya ni kwa manufaa ya Watanzania wote, especially kwenye kundi mnaloliongoza, kwa sababu wote tunapigana katika vita vya aina moja vya kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata namna ya kujikinga na maradhi haya ya COVID, lakini pia kuhakikisha kwamba hata tukiyashinda wote tunaendelea kupambana katika mazingira ya kuleta maendeleo kwa nchi yetu.
Sisi kama baraza la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Tanzania, kwa kupitia mradi wa Hebu Tuyajenge ambao unafadhiliwa na shirika la watu wa Marekani, tunashirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa vifaa vya kukinga maambukizi ya corona. Baraza kupitia msaada unaotolewa na shirika la watu wa Marekani USAID, tunatoa vifaa kinga dhidi ya COVID-19 kwa ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza. Lakini pia baraza linatoa msaada wa vifaa kinga kwa konga ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ndani ya wilaya ya Nyamagana inayofikiwa na mradi wa Hebu Tuyajenge. Msaada huu wa vifaa kinga umelenga kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kwa sababu inaonekana virusi vya corona vinashambulia sana watu ambao wanakuwa na magonjwa ya maradhi ya muda mrefu, kwa sababu wanakuwa kinga zao zipo chini. Vifaa kinga vinavyotolewa ni pamoja na sabuni za kunawia mikono, vitakasa mikono, ndoo za kunawia mikono, deto, vidonge pamoja na barakoa. Lakini pia baraza linapenda kutumia wasaa huu kuwasihi watoa huduma wa virusi vya ukimwi hususa kwenye vituo vya tiba na matunzo CTC kupunguza mikusanyiko na kuchukua tahadhari wakati wa kliniki za kuchukua dawa za kupunguza Makali ya virusi vya ukimwi ARV ili kupunguza uwezekano wa kuenea kwa maambukizi ya virusi vya corona. Baraza linashauri katika kipindi hiki cha tahadhari ya maambukizi ya virusi vya corona kutumia utaratibu wa kuchukuliana dawa, kwa maana ya kwamba viongozi wa vikundi basi wakawachukulia dawa wenzao pale kwenye CTC ili kupunguza msongamano na baadaye wakawagawie wenzao. Huu tunaona utakuwa utaratibu mwafaka wa kupunguza misongamano katika vituo vya tiba na matunzo CTC. Baraza kupitia msaada unaotolewa na shirika la msaada wa watu wa Marekani USAID, tunaendelea kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya kutoa elimu pamoja na vifaa vya kujikinga na virusi vya corona katika mikoa na wilaya nyingine zinazofikiwa na mradi huu wa Hebu Tuyajenge. Kwa pamoja tushirikiane kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona ili kuiweka Tanzania yetu salama.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.